Ndio kapteni, mwamuzi akiwa ni Selemani Nonga kutoka Arusha. Line 1 ni Sudi Hussein kutoka Kigoma. Line 2 ni Joseph Bombe kutoka Shinyanga. Mwamuzi wa akiba ni Francis Azaria kutoka Mara. Nyumbani Marwa Chamberi ambaye ni kocha wa kikosi cha Biashara, kocha msaidizi huyu ni Francis Baraza, amezoeleka hapa Musoma. Mara hii amekuja kama mpinzani akiwa ni kocha mkuu wa Kagera Sugar na Super Ngurukumbi. Anaanzisha mpambano karibu sana katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma Mara. Sasa uko Mara na hapa ni Musoma. Acha tuone dakika 45 za kwanza zitatupa nini. Biashara United Mara wakicheza na Kagera Sugar na Super Ngurukumbi. Kwa Biashara David Charles Luendo katika nje cheza Gore. Jaribu kunyosha mkwaju ule, cheza goalkeeper. Alikutana na chamoto kile. Yusuf Muhilu weka mkwaju mmoja wa chini chini, goalkeeper kadaa hivyo kucheza mpira ule ni kona. Nako pale Mwaita Gereza weka kona ndani kule katika nafasi. Kona ya kwanza hiyo. Kocha wa msaidizi wa Biashara United katika nafasi ile walimwachia Peter Mwalyanzi. David Charles Luhende tafuta engo ya mbali kule. Mwalyanzi Alinasor sasa anamtafuta katika njia, cheza goalkeeper Dennis. Alinasor Fudu offside. Dhahir anapenyeza katika njia Dennis Nkane. Ni kona faida kwa Biashara United. Ramadhan Chamboka katika nafasi, bao zuri tamu maridadi. Deogratias muuaji Judika Mafie amewapa kilio. Biashara United wanaanza biashara mapema, mashabiki nao wanaitikia wito kwamba hapa ni Musoma, hapa ni Mara, hakuna huruma. Kona maridadi, kona tamu. Ramadhan Chomba Redondo ameidondosha pale, wamekufa kama mdondo, wanasupa ngurukumbi, kichwa cha kuparaza kama amepiga kipara kile. Nasoro Kapama anasindikiza mpira ukienda kambani. Deogratias on target. Dennis bado ni ekaeka. Deo Mafie yule anawachachafya kweli kweli. Inawekwa kona nzuri katika nafasi Ginala Len, jina la pili, guess what? Kisu, kisu kwenye mfupa. Kagera Sugar anaruhusu bao la pili. Mara hii ni mlinzi Matata Leni Kisu anawachinja Kagera Sugar kwa mara nyingine tena. Walikuja hapa na box lile la senene, baada ya kuifungua sasa wameamua kukatakata. Deo Mafie alimwekea Leni Kisu, mkwaju umekwenda juu ya nyavu, nyavu zimelia kilio kile cha Wakuria Mura. Vita hii ni tamu. Baraza yuko wapi? Anaruhusu msumari wa pili, msumari wa pili, kisu hicho, Leni Kisu anakata msumari ambao unaingia ndani ya kamba. Baraza sura imemshuka. Luhende David Charles katika nafasi, cheza goalkeeper Daniel Jones Mgore. Dakika 31 za tabu kwa Baraza, wamemweka barazani Deogratias Judika Mafie.
Deo Mafie katika nafasi. Deo anamwekea kwenye njia lakini anakataa vizuri kabisa Mwaita. Alitaka kumwekea katika njia Benson January. Baraza asema vipi? Bila vita. Inawekwa kona ndani huku. Kongwe sasa. Rama Chombo anaweka cross nzuri kwenye njia Deogratius Mafie anauzungusha lakini kipao. Ton Kibirige Jackson weka kona nzuri Mgore anaonyesha umaridadi. Cheza David Charles Luende, cheza goalkeeper Daniel Mgore. Mwalianzi Peter Samson Mwalianzi. Mwalianzi anaweka mpira moja chini, Mgore hana wasiwasi. Alitafutwa Yusuf Mhilu lakini Daniel Mgore Gereza ajaribu kuweka ndani katika nafasi ile. Cheza Leny Kissu. Ali Nasor anayetumbukiza katika nafasi kwa Vitalis Mgore. Dakika 45 zimekamilika uwanja kumbukumbu ya Karume Musoma. Mabao mawili kwa wenyeji Biashara United Mara, na goalkeeper Daniel Jones Mgore akiwa yuko burudani tu. Mwamuzi Selemani Nonga anasema kabumbi anze. Matokeo yatakuwaje katika kipindi hiki cha pili? Bado itakuwa 2-0 ama mambo yatabadilika? Acha tuone. Kane anaweka katika nafasi ile, Kombo Benson, Benson bado Benson, goal kick. Lazima kazi msuli mengine tena kwa Kagera Sugar. Yusuf Muhila anakwenda nje, anaingia Eric Mwijage. Gasukari David Charles Luhende katika nafasi ile, Ali Nasor kwa kufanya kitu, friki kibomba sana ile, hakuwa Luhende yuko chini, Maganga kwenda kuwania boli lile. Boniface Maganga tayari yuko pale. Drop ball, mwamuzi Nonga na Sonso Papi cheza mafuta yale. Said Kipao alikwenda gongana na Benson January Masige. Ramadhani Chombo anakia Dennis Nkane. Dennis bado anamwekea katika nafasi Papi bado anayo mali. Ramadhani Chombo ameshamvisha mtu pale. Mwamuzi anasema kona. Ramadhani oh, alimzunguka pale Jackson. Ramadhani Chombo cheza kipao Said. Tasema twende katika nafasi, bado anapambana. Ali Nasor anamwekea Mwijage na gonga nguzo. Wewe Eric Mwijage yule Kazi nzuri ya Ali Nasor. Talis aliwekwa chini, mwamuzi akatoa fair play. Ali Nasor Ufudu akapepea tu, wakati Leny Kissu uko chini, Maganga kalamba nyasi akamsetia pasi tamu kwelikweli, Mwijage akatafuta upande wa pili. Hizo nyimbo zinaleta raha kwelikweli hapa. Ali Nasor Mwalyanzi, Ali Nasor katika nafasi, Mwijage! Wewe Mwijage wewe, gonga ni gonge, utamu tupate. Cheza mgole hata hivyo. Mabadiliko ya tatu, Kibirige Jackson anazungusha Nasor, ngome imekuwa nzito, cheza goalkeeper Dan Mgore. Nafasi nyingine sasa kwa Biashara United, anakia Deogratias Judika, anamfinya mtu Deo, hamna kitu. Biashara wamemweka Francis Baraza kwenye presha kubwa, kuna muda anavaa Mwalyanzi katika nafasi ile sasa nzuri, Vitalis amechelewa, heko kwa mlinzi, ilikuwa ni pasi ya kichwa Peter Samson Mwalyanzi, Vitalis Mayanga control ikawa ngumu kwake. Mwalyanzi weka tena katika njia, na waliupiga mwingi kweli kweli, ni hatari nyingine. Dennis Nkane cheza goalkeeper Saidi Kipao, Peter Samson Mwalyanzi, Peter Mwalyanzi bado Jackson Kibirige anachelewa kupiga pasi ile. Dakika 9 pekee zimesalia kwenda 90. Peter Samson Mwalyanzi alimzunguka tu pale Abdul Majid Mangalo. Dickson Muhilu katika nafasi, Peter Mwalyanzi. Oh, Mwalyanzi bado anapoteza mali ile. Wanarudi tena Yana Kagera. Vitalis Mayanga anawekea pembeni sasa Dickson Muhilu, inamina cross ndani katika njia, bado ni ekaeka. Ali Nasor Ufudu, Ufudu Ali Nasor katika nafasi nzuri, bao zuri sana linafungwa hapa. Vitalis Mayanga hatimaye baada ya msako wa muda mrefu, mapambano ya hapa na pale, heka heka hapa na pale, wanapata bao la kwanza hapa. Dennis Nkane aliuza, ikawekwa pembeni. Ali Nasor kama anapiga akaikuta Vitalis akakandamiza msumari ule. Daniel Mgore amebaki amekodoa macho tu, tazama hii nice pressing. Mgore alichoamlia ni kuona nyavu zinalia. Bao la kwanza Vitalis tena. Mabadiliko mengine, Kombo anatoka Ali Musa anaingia Kauswa Bernard. Biashara wanaongeza nguvu, bila shaka atapiga back pass. Yes, Mwaita Gereza amewekwa chini. 16. Dickson Mwilu weka mpira mmoja mrefu sana. Boniface bado anekeka, bado anekeka, weka na Nasr Kapama unakwenda mikononi. Mpira mrefu ule Maganga kaudonyoa ukabaki pale pale. Nasr Kapama kwenye tight angle. Dickson Muhilu free kick ile. Nasoro Kapama aliiba mpira mmoja matata sana mbele. Kevin Idi Friday anaingia kwa upande wa Biashara United, anatoka Deogratias Judika Mafie, na hili ndio bao ambalo alifunga Deo Mafie kwenda kuparaza kona ya Ramadhani Chombo na akatoa assist ya bao la pili ikifungwa na Leny Kissu. Anakwenda nje sasa, anaingia Kevin Idi Friday, na msimu huu ana magoli 3 Kevin Idi. Mwamuzi Selemani Nonga anamaliza mpambano. Biashara United wanavuna point 3 wakimchakaza aliyekuwa bosi wao Francis Baraza 2-1, na hivyo wanafikisha alama 44 katika nafasi ya 4 wakijisimika kweli kweli. Francis Baraza yuko hoi Bintaban akikubali kichapo. Musoma full time, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, Biashara United 2 Kagera Sugar 1, mabao ya Leny Kissu, Deogratias Judika, na la kufutia machozi kwa Baraza na Kagera Sugar yake ni Vitalisy Mayanga. Hatuna la ziada, kwa heri Musoma, kwa heri Mara.